Wametoa wito kwa viongozi na washikadau wa michezo kuwasaidia kukuza vipaji vyao kwa kuwapa vifaa vinavyofaa pamoja na ukarabati wa viwanja.
Na wakizungumza katika uwanja wa maonyesho ya Ukunda baada ya kupokea vifaa kutoka kwa katibu wa usalama Raymond Omollo, wachezaji wa timu za Amsterdam na Kombani wamewataka viongozi wao kuiga mfano wa katibu huyo ili pia kupiga vita uhalifu miongoni mwa vijana na utumizi wa mihadarati.
Wakfu huo unaoendeleza zoezi la kuwaganyia sare za mpira wa kaunti zote 47 ili pia kuwasaidia vijana kukuza vipaji vyao.
Furaha kutoka kwa Dr. Raymond Omollo kutuletea jezi zake. Ni ngumu kwa sana kwa mtu mkubwa kuleta vitu kwa timu za chini za County League. Tunajisikia furaha na Mwenyezi Mungu amuendelezee moyo huo huo.
Kulingana na mtaa wetu na kaunti yetu ya Kwale nzima, talent ziko, lakini support kwa wakubwa ndo hakuna. Sasa hiyo ndio changamoto yetu. Na sasa sisi kwa tunaomba kama viongozi pia waangalie pia hii sport isaidie vijana.
Vijana talanta wanayo, wakipewa support kidogo kidogo, kwa sababu ni vijana ambao wanajituma, sio vijana ambao wanangojea wanalala wakilia. Ni vijana ambao ukiwasaidia tu kidogo, ukiwapush kidogo, ni vijana ambao wanaweza enda mbali.
Raymond Omollo ameleta mpira, vijana wacheze, waacha na dawa ya kulevya. Tena anajaribu kuleta vijana karibu, sio hapa Kwale peke yake, amejaribu kutembea karibu Kenya nzima, tayari tuko na 20 counties. Alafu anapanga tuende na tufanye tournament moja huko Nairobi kwa hizo 20 counties kwanza, alafu tutarudia counties zingine after kufanya 20 counties in Nairobi.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo tunakamilisha taarifa zetu.